Watu wa Nyamakima, watu wa Girohon, watu wa Kamukunji, watu wa Gikomba. Hata ukiona mtu ndi ameingia kwa biashara juzi na muone amekuja na strategy yenye wewe unaona ni kama atawatoa kwa biashara. Saa zingine hata Mungu kulikuwa kuna kuja na ile whirlwind. Whirlwind ikikuja saa zingine, kwa sababu hiyo ni makasiriko ya Mungu. Mtu alikuwa na step kidogo nje, hiyo whirlwind ikipita unatokelezea. Kuko na whirlwind inakujaga kwa biashara yenye ukishindana nayo ikatakutoa kwa music, my friend. Sasa unakuta hiyo maeneo yenye nimetaja, unakuta competition kuko na kwa mtu mmoja kwenye kuna pango laini, ati yeye ndiye anauzaga rahisi. Unakuta kwa mtu mmoja ndiko kuna pango rahisi sababu ya vyenye yeye anakopeshanga. Unakuta kwa mtu mmoja ndio kuna pango rahisi, kuna pango laini sababu ya ile capital yenye ako nayo. Wacha nikwambie kitu. Kulikuwa kumekuja wengine walikuwa na capital mbele ya huyo, na hiyo capital bado ikashindikana. Usishindane na mtu. Wewe be consistent being in your business. Usiogope ya sababu yule anauza. Hapana. Wewe wacha auze zake vyenye anauza. Wewe concentrate na quality, sababu quality iko na command zake na iko na nguvu zake. Quality. Wewe compete na delivering the services timely. Usikuje kuchelewesha services zenye umesema. Kama saa hii unajua kama vyenye sisi tumechapwa sana, vyenye tumepigwa sana sisi, tukajua nasi siri ni kutoa mashamba zetu zote title, tukawatolea watu wote title. Sasa hiyo makelele ulikuwa unasikia kwa online, sasa huwezi kuisikia sababu kila mtu hata ni yeye ako na deni yangu ya title, na akipiga makelele namuuliza, wewe umenilipa deni ndivyo nikupatie title yako? Sasa hata wewe concentrate na quality, sababu quality ita overshine na ita overdo hao wote wenye wanauza rahisi wakikopesha. Na wacha wewe kuuza rahisi, usikuwe una associatiwa saa zote na kuuza rahisi. Wewe ile kitu iko, be consistent at your workplace at any given time. Na wacha nikwambie kitu, nakupatia muda tu. Hao wenye wanakutishia ati kwao ndio kuna pango rahisi, very soon wewe ndio utakuwa relevant kwa hiyo market, sababu utakuwa associated na quality na delivery.